Ndege inapaa juu ya mawingu, abiria wakipumua kwa amani, wakihisi wako salama angani, lakini ghafla makasha ya siri yanapofunguliwa, mlio wa nyoka unavunja utulivu wa usiku. Mamia ya nyoka wenye sumu wanatambaa kando ya viti na mizigo, wakivizia kila mtu aliye hai. Kilio kimoja kinageuka kelele, kifo kimoja kinapanua hofu, na kila sekunde inapita kama milele. Juu ya bahari, 10,000 mita angani, hakuna msaada wa haraka. Samuel L. Jackson anaongoza pambano la mwisho kati ya binadamu na sumu. Snakes on a Plane, unapokuwa hewani, hakuna mahali pa. Napenda kuanza movie yetu, ila kabla sijaanza, nakutakia siku njema wewe pamoja na uwapendao, na waombea siku yenu iwe ya furaha zaidi, na bila kupoteza muda tuweze kuianza movie yetu. Choo cha hatari kiasi hicho ungeweza kweli kukitumia? Ndani ya choo cha ndege, nyoka mwenye sumu kali alitoa kichwa chake. Mwanaume asiye makini hakugundua kabisa. Sekunde iliyofuata, nyoka aliruka na kumng'ata mwanaume huyo kwenye sehemu za siri kwa usahihi wa kutisha. Mwanaume alijaribu kumvuta nyoka aachie, lakini hakufaulu. Baada ya mapambano yenye maumivu, mwanaume alikufa. Wakati huo, abiria kwenye ndege bado hawakujua kwamba walikuwa wamepanda safari ya kuelekea kifo. Swali likaja, vipi ndege ya kawaida ingejaa nyoka? Kila kitu kilianza siku chache zilizopita. Wakili wa serikali Hayes, wakati wa kuchunguza uhalifu, alikumbana na kisasi cha kikatili kutoka kwa jambazi maarufu Lord Eddie Kim. Kifo cha kikatili cha Hayes kilishuhudiwa na kijana aitwaye Sean. Ili kumfunga kinywa, Kim alituma wauaji kwenda nyumbani kwa Sean. Katika wakati wa hatari, wakala wa FBI Flynn aliingilia kati. Sean alinusurika na kumfuata Flynn hadi chumba cha mahojiano. Flynn alimwambia kwamba Eddie Kim ni mhalifu asiye na huruma na kwamba kama Sean angekubali kuwa shahidi, Kim angeishia gerezani milele. Flynn alisisitiza kwamba kufanya hivyo si tu kungetimiza haki bali pia kungelinda maisha ya Sean, kwa sababu kama Kim angemkamata Sean angekufa bila shaka. Baada ya ushawishi wa Flynn mara kadhaa, Sean hatimaye aliamua kuwa jasiri kwa ajili ya haki. FBI iliandaa ndege ya mchana kwa mbwembwe kubwa kama chambo, lakini mpango halisi ulikuwa kumweka Sean kwa siri kwenye safari ya usiku kwenda Los Angeles, akifuatana na mawakala Flynn na Sanders. Flynn hakujua kuwa Kim alikuwa na washirika wa ndani. Mara tu Sean alipokanyaga ndani ya ndege, msaliti alimjulisha Kim. Msaliti huyo alipuliza feromoni kwenye shanga zilizotolewa kwa abiria. Harufu yaweza kuwafanya nyoka kukasirika. Zawadi maalum ya Kim kwa Sean zilikuwa nyoka. Kabla ya kuruka, mbwa wa polisi alihisi kitu kisicho sawa, lakini afisa alipoona paka alidhani ndiyo chanzo na akapuuzia. FBI walichukua sehemu nzima ya daraja la kwanza kwa ajili ya Sean, na abiria wa awali walihamishwa hadi daraja la uchumi. Walikasirika lakini hawakuweza kufanya lolote. Mwanasoshalaiti aitwaye Mercedes akiwa amembeba mbwa wake mdogo alimuuliza mhudumu wa ndege kama daraja la uchumi ni salama. Akahakikishiwa kuwa ni salama kabisa. Hawakujua kuwa hakukuwa na sehemu salama kwenye safari hii, kwa kuwa ilikuwa safari ya usiku, hakukuwa na abiria wengi. Lakini pembe zisizoangaliwa zilikuwa zikificha hatari kubwa. Wakati hesabu ya kuondoka ilipomalizika, kreti ilipasuka ghafla. Mamia ya nyoka wenye sumu walitambaa nje. Paka maskini alikuwa mlo wao wa kwanza. Wapenzi wawili waliingia bafuni wakitafuta msisimko, bila kugundua macho baridi yakitazama kutoka kwenye bomba juu yao. Mara msichana aliposikia mgurumo karibu na sikio lake na kuinua kichwa, ilikuwa kuchelewa sana. Ndani ya choo kidogo hapakuwa na sehemu ya kukimbilia. Ndani ya dakika moja tu, wote walikuwa wameshambuliwa na kufa kutokana na sumu. Wakati huo huo, nyoka mmoja aling'ata nyaya za umeme na mfumo mzima wa nguvu ukashindwa. Wahudumu wa ndege walipiga simu kituo cha udhibiti cha Elia wakiomba msaada, lakini hawakusema ukweli kwa abiria ili kuepuka taharuki. Wakati hali inazidi kuwa mbaya, nyoka wengi walikuwa tayari wameingia ndani ya kabati ya abiria. Kwa kuwa ndani kulikuwa na giza, hakuna aliyeona mara moja. Kisha mwanaume aliyekumbana na kifo kwenye tukio la kwanza alishambuliwa. Mwanamke aliyekuwa amelala pia alikumbana na hofu. Nyoka aliteleza chini ya sketi yake. Alidhani alikuwa anaota hadi alipohisi maumivu makali. Rubani Kapteni Sam Mkian alikwenda kuangalia vizima vya umeme, lakini aling'atwa na kufa papo hapo. Mhudumu Claire alipoona ameporomoka, alidhani ni ugonjwa wa moyo na akamkimbilia Flynn kwa msaada. Flynn akiwa si daktari hakugundua alama ya kung'atwa. Kufikia wakati huo, watu wanne walikuwa tayari wameuawa na nyoka, lakini abiria hawakujua chanzo. Copilot Rick alichukua usukani walipoona nyoka wakitokea kwenye chumba cha marubani. Rick alipanik na bila kukusudia akafungua mfumo wa oksijeni. Maski za hewa zilianguka, pamoja nazo mamia ya nyoka walishuka. Abiria walipiga mayowe wakikimbia kwa hofu, huku nyoka wakiuma kila walipoweza. Mwanamke aliyekuwa amelala aliamka na kuona nyoka akitoka kifuani mwake. Kabla hajachukua hatua, alishambuliwa na kufa. Claire alimuuliza Rick kwa nini maski zimeshuka ghafla. Rick akiwa na nyoka mkononi alipiga kelele, hujui kuna nyoka kwenye ndege hii?
Ndege ilikumbwa na mtikisiko mkali, ikifanya hali kuwa mbaya zaidi. Abiria walishindwa kusimama au kuepuka mashambulizi. Wahudumu walijaribu kuwaongoza manusura kwenda sehemu salama ya daraja la kwanza, lakini abiria wengi waliokuwa hawana silaha waliuawa. Flynn alitumia fimbo ya umeme kupigana, lakini nyoka walikuwa wengi sana. Akiangalia hofu ikizidi, Flynn alijua mambo yangekuwa mabaya zaidi. Alielekeza abiria watumie mizigo yao kutengeneza ukuta kati ya daraja la uchumi na daraja la kwanza. Mandhari katika uchumi ilikuwa ya kutisha, maiti na nyoka kila mahali. Mercedes alipoteza fahamu sakafuni na alipoamka aliona nyoka mkubwa akimjia kwa kasi. Aliomba msaada kwa hofu, lakini hakukuwa na majibu. Mpiganaji wa kickboxing Leon alifika na kumtupa nyoka mbali, kisha akampeleka Mercedes na mbwa wake sehemu salama. Wakati huo, wavulana wawili wadogo walikuwa wakisafiri peke yao kwa mara ya kwanza. Kwa bahati mbaya, mdogo wao Tommy aliumwa mkono wake wa kulia na nyoka, mkono wake ukavimba na kuwa wa rangi ya zambarau. Bahati njema, jeraha halikuwa refu na maisha yake hayakuwa hatarini mara moja. Wakati maisha yako hatarini, tabia ya binadamu hujaribiwa. Wengine walijali tu usalama wao, wengine walihatarisha maisha yao kuokoa wenzao. Mhudumu mzee zaidi, Grace, alisikia mtoto mchanga Isabella akilia. Bila kusita aliingia daraja la uchumi kumwokoa. Isabella aliokolewa, lakini Grace aliumwa na kupoteza fahamu. Sumu ikaanza kuenea mwilini mwake. Rick alimwendea Flynn kueleza hatari. Ndege ilikuwa futi 30,000 angani, saa 2 bado kufika Los Angeles. Ikiwa nyoka wangetatiza mifumo zaidi, wangeweza kuanguka. Flynn alituma ujumbe kwa FBI akisema hakuwahi kufikiria nyoka wangeweza kuwa tishio. Ilibidi iwe mpango wa Kim aliye tayari kuhatarisha wote kumua Sean. Wakala Harris aliagiza timu ya dharura kumtafuta mtaalamu bora wa nyoka ndani ya dakika 20. Daktari bingwa wa nyoka Stephen Price aliwasili na kuelewa haraka changamoto kubwa. Kulikuwa na aina nyingi za nyoka na kila sumu ilikuwa tofauti. Ili kutengeneza kinga, walihitaji kutambua nyoka maalum walioko kwenye ndege. Price alieleza kuwa kawaida nyoka hawashambulii wanadamu bila sababu, lazima kulikuwa na kitu kilichowachochea. Kutoka kwa maelezo ya Flynn, alihitimisha kuwa shanga za abiria zilikunyunyiziwa feromoni. Flynn aliwaongoza manusura kukusanya nyoka waliokufa na kuelezea muonekano wao. Wakati kila mtu alikuwa bize, copilot Rick aliumwa mkono na akaanguka kwenye sehemu ya mizigo. Ndege ilianza kupoteza udhibiti, ikishuka kwa kasi. Flynn na Claire waliingia chumba cha marubani kudhibiti ndege, huku abiria wakitumia boti ya dharura kufunga njia na kuzuia nyoka. Wakati manusura wakipumua kidogo, chatu mkubwa alijitokeza ghafla akasababisha hofu. Mwanaume mmoja alimtupa mbwa wa Mercedes kama chambo, lakini chatu alimshika mwanaume huyo akamkaba na kumeza mzima. Mnajua ile movie au series uliyoiona na ukaipenda sana kiasi cha kutaka kila mtu aione? Acha usiri, andika jina lake kwenye comment section. Hebu tupe mapendekezo bora sasa. Kwa msaada wa kituo cha Los Angeles, Flynn na Claire walirekebisha ndege na kuiweka salama angani. Rick alipoamka kutoka usingizi mzito, alichukua tena udhibiti wa ndege. Dr. Price aligundua baadhi ya nyoka hawakuwa wa asili ya Marekani, ikimaanisha Kim aliwapata kutoka kwa wasafirishaji haramu. FBI ilimkamata mnyapara Krikla aliyetoa orodha ya Kim na dawa za kinga, lakini matatizo hayakuisha. Injini ziliharibika na mfumo wa hewa ukaacha kufanya kazi. Joto lilipoongezeka, abiria walikasirika na kupoteza matumaini. Flynn alishuka kwenye sehemu ya mizigo kurekebisha injini. Nyoka alimvamia kwa ghafla, lakini Flynn alikuwa tayari, alimchoma kwa miale ya moto. Aliporudi, alishtuka kuona Rick amekufa kutokana na sumu. Bila rubani, kutua kulionekana haiwezekani. Walimuuliza kama kuna mtu yeyote angeweza kuendesha ndege. Abiria mmoja, Troy, alijitolea akisema ana uzoefu wa saa 2000 kutoka kwenye michezo ya simulator pekee. Flynn alimtia moyo na wote wakajifunga mikanda. Kisha Flynn alivunja madirisha mawili kwa bastola. Tofauti ya shinikizo ikavuta nyoka wengi nje. Msukosuko mkali ulitupia abiria angani, lakini Troy alibaki makini na akaongoza ndege ipasavyo. Kwa msukumo wa mwisho aliweza kuishusha salama kwenye njia ya kutua. Kikosi cha dharura na wataalamu wa nyoka walikuwa tayari wakisubiri, wakitoa dawa za kinga kwa waliojeruhiwa. Wakati Sean alipokuwa akijiandaa kushuka, nyoka mmoja wa mwisho aliruka kutoka kwenye nguo zake akijaribu kushambulia. Flynn kwa mwendo wa umeme alimfyatulia risasi na kumua papo hapo, akiokoa maisha ya Sean na kumaliza tishio. Hivyo ndivyo hatimaye walivyomaliza janga la nyoka angani na kuokoa manusura waliobaki.
Unataka kuclick ili kuondoka, ila na kuomba uweze kunipatia sekunde yako moja. Imenichukua masaa 5 kutafuta movie, imenichukua masaa 6 kuweza kutengeneza script, na imenichukua masaa 7 kuweza kuandaa video nzima na MB za kutosha ili kukufikia wewe kuenjoy. Ila nachokuomba ni kuweza kubonyeza kitufe cha subscribe, haito kugharimu gharama yoyote, hautopungukiwa na chochote, ila zaidi utaweza kupata furaha kwa sababu nita-upload movie ambayo utaitaka kwenye comment section. So please subscribe.